Majira ya Afrika ya Mashariki. Karibu tena kwenye kipindi cha Risala, ikiwa ni awamu ya pili ambapo tuko naye studioni Sheikh Abbas Athman, Bishop Stephen Gichohi Mwangi, Mwalimu Francis Ndacha na Ustadh Hassan Athman, wakitusaidia, wakituelimisha, wakitufunza yale ambayo yanafungamana na sababu ya kurudi kwa Yesu ama sababu ya kurudi kwa Nabii Isa alayhi salam. Katika utangulizi awamu ya kwanza wameweza kujieleza, tumeweza kusikiza vitabu vimetoka na pia hadithi pia zimetoka kwa maelezo yake ya undani kabisa. Sasa kwenye awamu hii ya pili utakuwa ukipata fursa ya kupiga simu moja kwa moja hewani kupitia 0727444454 au 0738648881, na nitakuwa nikipokea ujumbe wako moja kwa moja. Na tukipiga tu bismillahi ya simu hapa moja kwa moja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Moja. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdul Halim Suleiman.
Naam, karibu sana mzee Abdi kutoka Limuru.
Kweli kabisa. Tunashukuru studio leo kweli Mustageshohi iko na wenzake alikubaliana na mambo mengi sana. Lakini Gichohi wito, mimi nauliza wewe. Gichohi wito, mimi nauliza. Nyinyi nasema Muhammad ndio vita, alikuwa anaenda vita. Mbona wewe nasoma na mdomo yako Yesu itakuja ikiwa panga kali inaua na katakata? Mbona nyinyi na mbona huna msimamo yoyote nyinyi? Mbona Yesu anasema inakatakata watu, inakuja na panga kali inaua wale wasio. Na tena alisema hivi, Yesu anafufua, Yesu anafufua, Yesu hawezi kufufua kiama.
Ndio.
Mungu asaidie wewe ujue kiama. Kiama ndio Yesu anafufua, na kila mtu ndio anasimama mbele ya Mungu. Sasa wakati huo hakuna kuongea ati wewe unatoka wapi kabila. Mambo yote hakuna sasa, ni mambo ya Mungu. Wewe unasema tu Yesu anafufua, hakuna mtu na Yesu anafufua, hakuna. Sasa hiyo ni kupotezana, kuandika mambo mengi haina maana. Nasema na stress, Yesu anafufua, Yesu anafanya hivi, Yesu anakuja kama mwizi. Unaona sasa kitu kama hii tena, Yesu anakuja ukiwa mbinguni tena inaonekana. Sasa tena maneno moja yeye Gashui, wewe ikiwa wiki iliyopita ilikuwa kina Harun na Mariam na wanaandikwa na maandiko wengi sana, na hata moja hajasoma na Harun, hata moja anapoacha tu hapo hapo. Kama Waislamu wanatuma maandiko, we soma kwanza. Inaona kitu kama kwa hivyo Yesu basi anakuja, Waislamu wanajua utakuja, lakini kutakuja kwake una maana fulani, lakini sio inakuja kuchukua watu wengine inawacha hapo. Kiama nani inawacha Gichohi? Kila mtu naenda nini, lazima mtu ikikufa ndio utapata uzima wa milele, ikikufa ndio basi itaenda basi kama vitendo yako mbaya inaenda jahannam. Sasa mtu gani ikiwa hai?
Shukran sana mzee Abdi. Shukran sana kwa maoni yako mzee Abdi, shukran sana.
Shukran. Salamu alaikum.
Hapo nadhani Gichohi umeweza kumpata kulingana na maoni yako alivyotoa. Na ikiwa tumeingia tu kwenye awamu ya pili, nambari za simu nilivyotaja 0727444454, 0738648881. Moja kwa moja tutakuwa tukipokea ujumbe wako. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Risala.
Shukran sana Abdul Hamid.
Ndio.
Ni Abdul Salat Hassan kwanza.
Naam, naam, Abdul Salat Hassan, karibu sana.
Kwanza namsalimia huyo ndugu yetu nani, Mwalimu Ndacha.
Ndio, Mwalimu Francis Ndacha.
Acha huyo, mimi nafuatilia sana mambo yake
Ndio.
akiwa anahubiri wapi na wapi na mpaka Tanzania huku.
Ndio.
Kwa naona Mwalimu Ndacha hapatii wale Waislamu nafasi, nafasi ni yake tu naona. Kwanza hiyo kwa niona.
Ndacha complete.
Naona kwa leo nafikiri atatoka hapo kama ameshika shahada tayari.
Inshallah.
Mwalimu Ndacha anamwambia Mungu wala amuongoze, ampe hidayah.
Amin, amin.
Halafu nauliza Bwana Yesu akirudi, sote tunamngoja atarudi.
Ndio.
Wote Nabii Isa alayhi salam tunamongoja atarudi, na akirudi kwa Muislamu atafuata dini ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hatakuwa katika Wakristo.
Ndio. Mhm. Ndio.
Hiyo ndio jambo ambalo tunaamini na ambayo iko na ndio sahihi. Naombea tafadhali ukitoka hapo washike shahada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abkul Salat Hassan hapo kwa maoni yako. Na nikirudi kwako Bwana Ndacha, awamu ya kwanza umeisikia, ndasema discussion points zake Bishop Stephen Gichohi Mwangi, na pia umemsikia Ustadh Abbas Athman. Labda maoni yako ni yapi ama pia una yapi ya kuongezea?
Unajua bwana mwenyekiti, kwanza kitu ya kwanza, wakati mnapozungumzia jambo ambalo hamuelewani katika pande zote mbili, inawezekana kuna pande ambaye haina ukweli.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Kweli?
Kwa hivyo katika jambo ambalo tunaongelea hapa la kurudi kwa Yesu, kuna watu ambao kuna pande ambaye haina ukweli.
Mhm. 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 Ndio.
Na kile ambacho mimi najua ni ya kwamba kuna yale ambaye yalitangulia kusemwa zamani hata kabla ya Mtume Muhammad kuzaliwa kuhusu habari za kurudi kwa Yesu.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Kwa hivyo tunapoyasoma kwenye maandiko yanatuweka wazi tofauti na alivyosema Abasi.
Mhm.
Alafu kuna kitabu ambacho Abasi alisoma lakini akaweka tafsiri ya kwake.
Mhm.
Andiko hilo halimaanishi alivyosema yeye. Na nikitoka msomaji atusomee 43:61 Qur'an. Unajua tunaposoma vitabu hatuwezi kuweka tafsiri zetu.
Ndio.
Tunatakikana tafsiri hiyo hiyo ambayo imeandikwa hapo iwe hivyo. Na kitu ambacho nimekigundua, maneno mengi ambayo yanasemwa ni maneno tu ya kusemwa kwa mdomo, si maneno ambayo yana hoja katika maandishi. Hebu tusome tusikie. Habari ya kurudi kwa Yesu hiyo ati atakuja sijui aende akaue Dajjali sijui wapi na pumzi yake, hiyo si kweli bwana mwenyekiti. Yesu hakuji hapa akanyage dunia hii ati kuna mtu anakuja kufukuzana na yeye ati ana jicho moja. Kwanza tungeambiwa huyo mtu anapiga Yesu nini amempiga, kwa sababu anaitwa Masihi Dajjali, mpiga Kristo.
Mhm. Ndio.
Amempiga nini ndio tujue ni nani. Lakini kusema tu mtu ako na jicho moja atampiga Kristo ati anaenda kupigiwa kuuawa na pumzi na hapo, hiyo si kweli. Soma tusikie.
43:61.
61 Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia. Msikifanyie shaka na nifuateni.
Sasa bwana mwenyekiti, katika Kiswahili kuna alama na kuna dalili.
Ndio.
Ukisema ya kwamba Yesu ni dalili ya kiama, basi atakuwa karibu kiama kifike, ataonekana. Lakini hapo isemi Yesu ni dalili ya kiama. Andiko linasema Yesu ni alama, alama ya kiama. Alama ya mvua ni kwamba mvua tayari umenyesha. Sasa unapoona alama ya kiama, alama ya kiama ni makaburi kufunuka, barangumu kulia, makaburi yakafunuka. Hiyo ndio alama ya kiama. Kwa hivyo ukiona makaburi yamefunuka, ni Yesu atakuwa amefufua yale makaburi. Na Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana 11:25 niliyoanza naye, nami nitawafufua siku ya mwisho. Sasa mtu akisema ya kwamba Yesu anakuja kuua Dajjali ni kinyume na maandishi, kwa sababu Yesu anakuja kuwafufua wafu. Na ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Biblia inasema Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hivyo Waislamu wote watabaki kwa makaburi. Yesu akija hafufui Muislamu hata moja. Wakristo peke yao ndio wanafufuliwa kwa mujibu wa hiyo aya. Waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai, wale ambao watakuwa hai watakuwa hawajakufa na ni Wakristo, nao watabadilishwa miili yao na watamlaki Yesu mawinguni na wataenda mbinguni. Tuko pamoja eh? Sasa Yesu anapokuja saa hii hakuji kufanya sijui kwenda kuua sijui mtu sijui kuua nani. Yesu anakuja kwa ajili ya wokovu wetu. Ukisoma kitabu kinaitwa Waibrania 9 mstari wa 28 inasema anapokuja mara ya pili akitokea, anatokea kwa ajili ya wokovu wetu.
Ndio.
Kidogo sasa ndio niweze kumaliza vizuri. Na hii mada ningeomba tuifanye vizuri kwa kama itapatikana muda mzuri tuifanye vizuri.
Ndio.
Maana hiyo kwanza, hiyo ya kusema Dajjali, mimi Dajjali hapo kwa Dajjali niko na hoja ambazo Abasi anahitaji anijibie na sijui atajibu aje. Sasa ile kitu kingine ambaye nimesikia ati Yesu atakuja ati alafu awe Muislamu. Bwana mwenyekiti, Ukisoma Mathayo 16 mstari wa 18, Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana 22 mstari wa 16, Yesu anasema namtuma malaika wangu kuwashuhudia haya katika makanisa. Sasa unakuja kuniambiaje Yesu ajenge kanisa alafu atume malaika wake kanisani alafu kuja uniambie atakuja kuwa Muislamu? Aje? Hakuna andiko kwenye Qur'ani au hadithi za Mtume ama kwenye Biblia Yesu amewahi kusema mimi nimesilimu. Labda alienda mbinguni akasilimia huko, lakini wakati yoyote ambaye amekuwa duniani Yesu hajawahi kuwa Muislamu. Kwa hivyo watu kusema ati Yesu anakuja, ati anakuja kuhukumu na sheria ya Kiislamu, hapo mimi nakwambia mwenyekiti, sijakubaliana kwa sababu Biblia haifundishi hivi. Kwa hivyo mimi kile ambacho Biblia inafundisha, Yesu anakuja kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hivyo Yesu anakuja kuwavua watu, na wale ambao watakuwa hai watabadilishwa miili yao, wataenda mbinguni. Hiyo tu ndio sababu ambayo Yesu anakuja kuifanya.
Ndio.
Kwa hivyo wale ambao si wa Kristo, Yesu anapokuja pamoja na mpiga Kristo, kwa sababu mpiga Kristo ako tayari.
Ndio.
Unajua sasa nani alisema yeye Abasi alisoma Wathesalonike wa pili 2:7. Andiko lile lilisema hivi katika mstari wa 7, ilisema huyo mpiga Kristo ameanza kufanya kazi hata wakati wa Paulo. Sasa unakujaje tena useme atakuja wakati wa mwisho wakati alikuwa anafanya kazi wakati wa Paulo? Sasa hata sasa hivi mpiga Kristo anaendelea kufanya kazi yake, na ni ufalme, ni utawala ambao ni utawala wa mpiga Kristo na unaendelea saa hii. Tukitaka kusoma tutausoma, tutajua ni utawala gani. Kwa hivyo Yesu anapokuja utawala huo ndio utafika mwisho, ndio maana ya kumaliza utawala huo. Yule ambaye Yesu anakuja kuangamiza, na haumwangamizi kwa mara ya kwanza, anamwangamiza katika ufufuo wa pili. Maana Yesu akitoka hapa duniani leo, bwana mwenyekiti, baada ya kuenda na Wakristo, Waislamu wote watabaki maiti. Baada ya miaka 1000, ukisoma Ufunuo 20 mstari wa 5, inasema hao wafu hawatakuwa hai hata itimie miaka 1000. Kwa hivyo Waislamu wote watakufa miaka 1000, alafu Wakristo watakuwa mbinguni. Wakristo wakati wanapotoka mbinguni baada ya miaka 1000, ndipo Waislamu nao wanafufuliwa, alafu wanachomwa moto wa milele. Ni hivyo tu bwana mwenyekiti.
Aha. Hayo ni maoni yake bwana ama mwalimu Francis Ndacha. Iqra FM, halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Roshani. Ni nani? Jamani. Karibu kwenye kipindi cha Risala. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Ni Burhan kutoka Babadogo.
Naam, Burhan, maoni yako ni yapi?
Mchunge sana huyu Ndacha, anaongea tu parapara mingi
Mhm. Mhm.
na anapoteza mada.
Ndio.
Na alafu
Ndio.
Yesu
Punguza sauti ya redio yako tafadhali.
alisema nitalijenga kanisa langu.
Ndio.
Hiyo ni utabiri na hakuna mahali amejenga.
Mhm.
Kwa hivyo asidanganye watu ati Yesu ni Mkristo kwa sababu anasema nitalijenga.
Mhm.
Hiyo ilikuwa anasema hivyo kwa sababu anatabiria watu, kuna watu watakuja jenga kanisa wakisema ni ya Wakristo. Yesu mwenyewe sio Mkristo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Burhan kutoka maeneo ya Baba Dogo, shukrani sana kwa maoni yako. Kumbuka tu msikilizaji, nambari za simu 0727444454 au 0738648881. Moja kwa moja nitakuwa nikipokea ujumbe wako. Iqra FM, halo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Abubakar Isa kutoka Syokimau.
Naam, Abubakar Isa kutoka Syokimau, karibu sana kwenye kipindi cha Risala.
Naam, naam, shukran sana Abdul Amin.
Ndio.
Sasa kwanza mimi napenda nimuulize huyu Dacha huyu, anazungumza anasema eti kwamba Waislamu wataketi sijui wapi, watachomwa, watateketezwa sijui nini.
Ndio. Mhm.
Mimi napenda nimuulize huyu Dacha huyu, Biblia yeye anawafundisha nayo ndiyo iliyosema alivyosoma yeye, na Biblia hiyo hiyo tu ndo iliyosema kwamba Yesu atakuja kama mwizi.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa je, wale anawafundisha, wale Wakristo anawafundisha wataamini Biblia gani? Kwa sababu hii Biblia yao ndiyo iliyosema mambo mawili au mambo mengi tofauti tofauti.
Mhm. Ndio.
Sasa yeye anaongoza watu kwa kitabu ambacho hakina mwelekeo, anafundisha watu namna gani? Anataka watu wafuate gani yani? Alafu jambo la pili, sisi tumemwona sana katika mitandao ya kijamii Na kwa kweli vile aliyetangulia mtangulizi wangu alivyozungumza, naongea upuuzi mwingi sana, na ni vizuri sana.
Aha, sawa. Ndio, ndio, jambo la pili. Mhm. Ndio.
Halo, wanisikia?
Naam, naam, nakupata.
Ni vizuri sana Pastor Dacha katika mazungumzo yake asiwashambulie Waislamu. Kwa hivyo azungumze maneno mazuri, maneno yenye yana taratibu, maanake sasa hawezi kusema hivyo. Atasema hivyo vipi sasa? Kwa hivyo arekebishe mambo yake na ajue ako wapi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Abubakar Isa huyo kutoka maeneo ya Syokimau nadhani hapo, na maoni yake anauliza ni Biblia gani hiyo ambayo inatumika, sababu anaona kuna ikhtilafu katikati yake, lakini kuna swali ambalo Bishop Stephen Gichohi aliniambia niliweke kwa akiba, atalieleza baadaye na natumai atakuwa akilieleza muda usiokuwa mrefu. Naam, Sheikh Abbas Ndacha amekutaja mara si moja katika mimi niko hapa tu kuhakikisha kwamba kila mtu anapata muda na wakati
Naam, naam.
Kabisa ya.
sawa kujieleza. Naam, Sheikh Abbas.
Kwanza unajua kuna kitu kimoja.
Ndio?
Hii kwanza sio muhadhara. Hapa tuko katika kufundisha watu.
Ndio.
Just elezea verdict sio kwetu, verdict kwa wasikilizaji.
Kweli kabisa.
So hii ni kitu ambaye Ndacha inafaa unaelewa. Hiyo mambo zingine unaacha kule. Pili, anasema kwamba yeye hawezi kubali ile Biblia inasema ndio atachukua, Qur'ani isiposema atachukua. It's fine. It's fine. That's why wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Ambaye ningependa kusisitiza ni kwamba sidhani kama kuna kitu ambaye nimezungumza kwa kichwa. Yote nimetoa maandiko. Ima ni hadithi ambaye nimesema ni mrefu sana na nikaiguzia. So hii maneno ikiwa utakubali habari za Dajjal, it's up to you. Ikiwa hautakubali, it's up to you. Mimi sikulazimishi. Fact ni kwamba Dajjal yuko.
Ndio.
Na the best thing about Dajjal, Antichrist, ni kwamba Biblia haijui Antichrist ni nani. Na Biblia haijafafanua nani Antichrist. In fact imenyamazia. The only people ambao wanajua who Antichrist is is the Muslims. Kwa sababu unaona hii nimekuja naye ni kidogo tu hii. Nina vitabu ambavyo vinafafanua tu Antichrist peke yake ni nani. So ukitaka picha ya Antichrist, you go to the Muslims. The Muslims will tell you ndio ambaye kwamba ni Dajjal. Ushaona? Sasa hauwezi wewe ukasema mimi sitakubali ile kwa sababu unaona inakuja with a different view ama different picture with what you know. Sio hivyo. Niseme mimi on my ground kama alivyosema Bishop, naelewa hivi. Watu wasikilize wasikie. So yeye anapinga kwa kufuata Waebrania 9:28 ambaye kwamba ametaja Wathesalonike wa kwanza 4:17, hizo zote ni barua. Siwezi kataa mambo ambayo kwamba nimeambiwa na kinywa kitukufu cha Bwana Mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa ila wahyi yuha, hazungumzi isipokuwa yote anazungumza ni wahi. Siwezi nikawacha wahi kwa kufuata barua, kwa sababu yeye bezi yake ni vitabu viwili ambaye ni Waebrania 9:28 ni barua, Wathesalonike wa kwanza 4:17 ni barua. Siwezi fuata hiyo. Akaenda katika Yohana 11:25 ambapo kwamba sema Yesu anasema mimi ni ufufuo. Kilugha si sawa. Kilugha Yesu hajasema mimi nimekuja kufufua. Mimi ni ufufuo. Iko na maana tofauti kabisa. Yeye kusema kwamba mimi ni ufufuo, you cannot interpret kwa kusema kwamba Yesu anakuja kufufua. And then useme anakuja kufufua Kristo. Hakuna kitu kama hiyo. Yesu mwenyewe akitoka hajui Kristo. Yesu mwenyewe akitoka hajaacha kitu kinaitwa kanisa. Na yeye amejibiwa kule. Kuna watu wasomi kule nje ambayo wamemjibu. Kwa hiyo pale mimi sitaenda. Nachokuambia ni hivi. Ile 43:61 nimesoma sawa na nikasoma kwa Kiarabu, wa innahu la ilmu lisaa. Wa innahu heu inamrudia Yesu. La ilmu lisaa ni alama ama ni dalili ya kiyama. Yote ni sawa, alama na dalili ni same kilugha. Maana Kiswahili utanifundisha. Fala tamtarunna biha, msifanyie shaka, msikifanyie shaka ile saa, wattabiuni, na mnifuate mimi Muhammad. Hiyo ndio njia iliyonyoka. Kwa hiyo aya iko sawa, sioni haja ya kuleta hapa mambo kama ya muhadhara, kujaribu kukosoana katika mambo ambayo haina faida. Tuko katika professional platform, let's go in a professional way. Kwa hivyo Dajjal yuko, amefunuliwa katika vitabu na katika imani yetu, na hadithi ziko nyingi, isipokuwa nimegusia tu hadithi moja ambayo hadithi hiyo iko katika Sahihi Muslim. Kwingine Mtume anasema ma min nabiyin illa andara qaumahu anil a'waril kadhab, hakuna nabii yote isipokuwa nabii amekuja akaonya watu wake kutokana na huyo Dajjal. Kila nabii ukisoma katika 7:25 Danieli, 7:25 Danieli anazungumzia habari za Dajjal Na vitabu mingi. But hautajua kama ni Dajjal mpaka umjue Dajjal. Sasa you as a Christian utamjuaje Dajjal wakati kitabu yako haijafundisha? You have to come to the Muslims, angalia zile dalili. Ndio sababu nilipokuwa nachukua kidogo katika Biblia, naonesha ndio huyu. Nachukua, lakini ni mingi sifa zilizotajwa wala hatuwezi kumaliza. Kwa hiyo nafikiri muhimu ni kwamba if utakubali ni sawa, if hautakataa ni sawa. The verdict wache ikuwe kwa wasikilizaji. Ule ataona ni sawa afuate, ule hataki. Wama alaina ila albalagul mubin.
Aya, na pia kupitia ujumbe hapa anasema, kumradhi kidogo, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Anasema wasomee Matthew 5:17 18. Huyo ni Bwana Harun. Haya, Matthew, ilete Matthew hewani, yani Matthew ije.
Soma tusikie vile unavyosema.
Msidhani ya kuwa nalikuja kutengua torati au manabii, la, sikuja kutengua bali kutimiliza. Kwa maana amini amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Ndio, kwa hivyo huyo ni Harun. Hilo ndilo andiko ambalo amelitoa ambalo nadhani atahitaji ufafanuzi wa kutosha na uelewa wa kufaa. Hebu irudie hiyo ili pia msikilizaji ambaye hakuwa ameipata pia aweze kupata, ambayo ni Matthew 5:17.
Huyo Haruni ni Mkristo ama ni Muislamu? Ama hajasema?
Ni Muislamu.
Ni Muislamu. Haya, sawa basi.
Matthew
5:17.
Kwa Uislamu kuna Haruni.
5:17 na 18.
Harun ni jina ya Kiislamic. Huyo ni ndugu yake Musa.
Okay, sawa. Sawa basi.
5:17 18.
5:17-18 Bwana Yesu anasema, msidhani ya kuwa mimi Yesu nalikuja kutangua torati au manabii.
Ndio.
La, si kuja kufanya hivyo, si kuja kutangua, bali nimekuja kutimiliza. Kwa maana amini amini nawaambia ya kwamba mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Aha, sawa kabisa. Haya tutahitaji maelezo baadaye, lakini Iqra FM, halo.
Halo.
Halo, halo, karibu kwenye kipindi cha Risala.
Asante sana. Mimi naitwa Ndolo
Naam, Anton Ndolo.
Niko upande wa pasta Kuna mahali unajua wanasema Yesu hakuwa Muislamu
Ndio.
Nataka kujua Paulo na Yesu, si Paulo alikuja nyuma?
Ndio.
Na ukisoma Matendo ya Mitume 11:25
Ndio.
ndio unapata Mkristo wa kwanza ndio alionekana. Na ukisoma Corinthians wa kwanza 4:15 hapo ndio unaona Paulo anasema alianzisha dini ya Kikristo na Yesu alikuwa ameondoka. Na sasa nataka Mathayo 19 28.
Ndio. Matthew 19.
Basi anieleze hapo tutapata nafasi wapi, kwa sababu Yesu anasema atarudi kukalia viti 12 kuhukumu wana wa Israeli. Sisi tutapata nafasi wapi?
Aha, sasa ndio.
Na ya mwisho, Yesu anatabiri 16 Mathayo
Yeah, Matthew ndio.
19 anasema mstari wa mwisho anasema wengi wako hapa, wakati wa kurudi nitapata wako hai. Nataka nipanulie hapo, sielewi Yesu alikuwa anamaanisha nini, na ni asante sana.
Haya, shukran sana Anthony Ndolo kwa maoni yako. Nadhani vitabu hivyo tayari umeshavipasha moto na viko tayari ambapo anadai
Naam. Tumeanza na Mathayo 16:28 ambayo
Hapana, 19.
19:19-28.
19:28 ambayo inasema hivi: Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Ndio.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adam katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu makabila 12 ya Israeli.
Naam, hiyo ni Matthew 19:28.
Naam.
Labda maelezo ni yapi Bishop Stephen Gichohi Mwangi?
Sababu ametoa andiko hili, nadhani anataka ufafanuzi labda na maelezo ambayo yanafungana na mada kuhusiana na Matthew 19:28.
Fafanuzi.
Hilo swali wacha nimwachie Dacha nione vile atakavyo. Amenyamaza sana. Acha tumzindue.
Ko itakauka bwana Ndacha. Karibu daktari.
Bwana mwenyekiti, kwanza mimi naomba samahani na sitaki kumuudhi mtu.
Hamna neno, hamna neno, endelea.
Haya, sasa katika kitabu hiki cha Mathayo 19:28 mwenye kuuliza swali anasema na sisi tuna nafasi gani?
Ndio. Manake hapa hukumu.
Kwa sababu hapa ameona kwamba ni Israeli, ni viti 12 vya Israeli wakihukumu.
Ndio.
Lakini sasa ameacha mstari wa 29. Mstari wa 29 ndio uko na jibu lenye ameuliza. Maana nasema na kila mtu. So unaona sasa hapo sasa haijaongelea Israeli. Nasema na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Aha, na sasa sisi ambao tunaishi na hatujawaacha. Ama hii kuacha inamaanisha ni kuacha kufa, ni kuacha kujituma kwa Yesu.
Anasema kuacha baba au mama kwa ajili ya kwenda kuhubiri injili ya Yesu.
Ndio.
Hapa ndio muktadha iko hapa. Muktadha ni wale ambao walioacha vitu vyao kwa ajili, yani wale ambao wamejitoa kwa ajili ya Yesu. Wakaacha vitu vyao, wakaenda kwa ajili ya Yesu. Hizo vitu walioacha wanaongezewa mara 100.
Manake sasa nimepata akili ya aliyeuliza. Kwa sasa tuko naye pahali moja, manake wakati huo tukiangalia wakati anaongelea ni pale ambapo anaambia disciples wake waache kuwa fishers of fishes wakuwe fishers of men.
Naam.
Nadhani ni pahali hapo. Sasa
Hapa ni mtu mmoja aliuliza, ni Petro aliuliza, sisi ambaye tumeacha hivi vyote tukakufuata wewe tutapata nini?
ndio. Ndio.
Sasa ndio amejibiwa sasa katika mstari wa 28 ambaye umesoma.
Ndio.
Sasa yule aliyeuliza swali ameuliza na sisi sasa, na mimi nikajibu na mstari wa 29.
Kwa sababu anasema ni ya Waisraeli. Lakini sasa hapo juu inaongea mambo ya Waisraeli.
Hapa
Ndio.
Lakini hapo chini Dacha ndiye ameweza kufafanua akasema na sisi. Hebu soma vizuri.
ukianzia mstari wa 20 anasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Ndio.
Sasa Yesu akawaambia, amini amini nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli. Sasa mstari wa 29 sasa, na kila mtu. Sasa Yesu hajaongelea tu hao wanafunzi peke yake.
Ndio.
Sasa anasema na kila mtu, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu au kiume au wa kike bla bla atapata mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Na kila mtu. Asante.
Aha. Sawa kabisa. Na kwa sasa, kwa sababu hapa umesema, unajua umeshasema na kila mtu, yani others.
Ndio unaona wawili ni wazuri kuliko mmoja. Yeah.
Sasa sisi others ambao hatujaacha familia zetu tuko nao bado, maanake hapo imetaja baba na mama to be specific.
Asikuacha ati uache mama yako wewe. Yaani unajua kuna kitu moja. Kwa mfano Abasi tuseme si ni Muislamu.
Ndio.
Tuseme mama yake ni Mkristo. Unajua sasa Abasi hata hako kwa imani ya mama. Kwa mfano mimi sasa hivi ni mshawishi Abasi akuwe Mkristo. Unafikiri atakuwa na mama katika imani?
Atakuwa peke yake.
Si atakuwa amemwacha katika Uislamu? Si atakuwa amekuja kwa Yesu? Ndio hapo sasa, hiyo ndio muktadha inaongelea hapo. Naam.
Aha, sawa, hayo ni maelezo yake. Ndacha kwako tu na kuachia wewe msikilizaji, nipokee tu simu ya mwisho hapa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Risala.
Ni Muoki,
Naam, Mwoki, karibu sana.
na alikuwa anasema hivi
Ndio.
vile ndugu yangu amesema, nyinyi ndio mtahukumu kabila 12 za wana wa Israeli.
Ndio.
Na anasema hivi, Yesu alikuwa anazungumzia wana wa Israeli.
Ndio.
Hakuna kitabu kuanzia Matthew mpaka Yohana alikuwa anazungumzia wana wa Israeli, hakuwa anazungumzia kabila ingine. Ukumbuka vile alimwambia yule Mkanaani. Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli. Mwenye alikuja kuweka mambo mengine ni huyu Paulo.
Na unajua Paulo alikuwa anawakilisha wa Roma, na Roma ndio mahali penye alizikwa kwa hii kanisa ya Catholic. Ni hivyo.
Haya, sawa, shukrani sana kwa maoni yako.
Kuna kitu kimoja ambacho ningetaka kusema hapa.
Huyo ni
Tukimweka Yesu kwa Myahudi na tuseme pia ni mtu wa mataifa ambao wanaitwa the Gentiles, ninaona tutakuwa tunakosa sana.
Ndio.
Hebu rudia. Tumweke Yesu kwa Mayahudi.
Tukimweka Yesu kwa Myahudi, tumweke kwa Gentiles, tutakuwa tunakosa sana.
Mm-hmm. Mm.
Kwa sababu Wayahudi ni uzao ambao Yesu Kristo Mungu mwenyewe, ambao nimesema hapa Yesu Kristo alikuwa Mungu akiwa ndani ya mwili, ambao sitaki kurudi kwa hiyo tena, alipitia humo ndani.
Jews.
Sasa tukisema Yesu Kristo ni Myahudi, tutakuwa tumepotosha lengo la Yesu ni nani, kwa sababu alimtumia. Ni kama vile tu mtu anaenda kwenda kukamua ng'ombe, unanielewa? Amebeba maziwa na saa zingine ako na uchafu, uangalie uchafu wake, unaangalia ile maziwa ambayo amebeba, kwa sababu hiyo maziwa ndio ya faida kwako. Kwa hivyo tunapoongea mambo ya Wayahudi, tunapoongea mambo ya the Gentiles, tunasema ati Yesu tunamuingiza kwa hiyo mambo, huko tu ni kupitia, alipitia, lakini huyo ni Mungu akiwa ndani ya mwili.
Bwana basi, dakika zinatoroka.
Unajua ameleta mada ingine tamu.
Najua.
Ningependa unisaidie ya Mandacha. Mariamu alikuwa Myahudi
Mariamu hatukatai alikuwa Myahudi.
kweli?
Kweli Mariamu alikuwa kabila, she was a Jew.
Ndio.
Yeah, she was a Jew. According to the Bible, she was a Jew. Yesu alipitia kwa Yahudi, lakini Yesu hakuwa Myahudi.
Hebu enda muangalie version vizuri, kwa sababu kwangu mimi najua Mariamu alikuwa Mlawi. Lakini homework, ngoja kidogo.
Na hata kama alikuwa Mlawi, Walawi ni Wayahudi.
Unajua ukisema Myahudi ni kabila katika wana Israeli.
Yeah.
So mimi ninavyojua katika hiyo kabila, Mariamu mimi ninavyojua ni Mlawi. Unless kama nimekosea mnirekebishe, lakini najua ni si Myahudi. Kwa hiyo hata useme hata alizaliwa na Myahudi. Wewe Wayahudi mimi sijui kama ni watu wazuri, lakini Mungu anajua mambo yao. Hatuko pale. Kwa hiyo nafikiria sioni kama kuna mambo ya kuongezea hapo. Nafikiri mada tu imeenda vizuri.
Kuna andiko leo maandiko kidogo, acha tuyasome yote kwa ajili ya muda. Matendo 11:25 tafadhali. Mwalimu hapo kwenye vitabu vilete, naona simu zinakuwa nyingi lakini muda nao ndo huo. Mtaniwia radhi sana wasikilizaji.
Mimi nafikiri alikuwa anajaribu tu kuonyesha pale Ukristo ulipoanzia ilikuwa ni baada ya Yesu kupaa mbinguni, sio kama Yesu yuko.
Ndio.
Haya, inasema hivi: kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli, hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Aha. Kwa hivyo hapo andiko hilo linasema Wakristo waliitwa kwanza Antiochia. Na pia kuna 1 Corinthians 4:15. Nadhani ndo litakuwa andiko la mwisho tu la tukimalizia kipindi cha siku ya leo, maanake saa 4 pia ndo muda huo umefika. Labda Abbas ukimalizia tu mada ya siku ya leo.
Labda nikimalizia, nafikiri point yake ilikuwa ni hiyo kwamba Ukristo, nafikiri labda vile alivyokuwa amekuja Ndacha.
Wacha tumalize hiyo moja mwalimu Abbas.
Acha tu kwa sababu ya muda. Kwa hivyo pengine alikuwa anataka kusema kama labda wakati wa Yesu kwa wa Kristo, labda ninavyomuelewa. Na vile pia mimi naamini kwamba alikuwa Muislamu. Isipokuwa mada naona muda umeenda.
Ndio.
Na mada hii ni ndefu.
Mno. Mno, kwa sababu mimi hata sija
Hii mada ni ndefu.
Bado hujaanza.
Hakuna kitu tumegusa kwa sababu ile hadithi nimegusa kidogo.
nimeenda nimepiga mimi upande wangu.
Ni hadithi ndefu ambayo nataka kimsikilizaji na kila mtu akaiangalie, ya Sahih Muslim namba 7373.
Ya.
Ni ndefu.
7300.
Lakini kuna 73. Lakini kuna hadithi zingine nyingi zinazoelezea kuu Dajjal ni nani, atakuja kufanya nini, nini itakuja.
Nimemsikia leo mara ya kwanza.
Unaona, Dajjal ndio Antichrist.
Dajjal nimemsikia leo.
Ushaona? Huyu Yesu atarudi vipi, atashukia wapi, ataishi vipi? Kwa sababu tunaamini hata atakuwa na mke, atakuwa na watoto, ataishi miaka 40, atakufa katika umati Muhammad. Unaona? Hatuamini kama ikija kuna kitu kinaitwa parapanda. Parapanda itakuwa ndio mbili, wao wamesema ni tatu, lakini Qur'ani imetaja mbili.
Kwamba itapigwa kwanza, wote waliomo mbinguni na ardhini watakufa, alafu itapigwa pili wafufuke tena. Kuna mambo kama hayo. Kuna hao wanaita Yajuju wa Majuju, bado ni mambo mrefu. Kwa hiyo mada tumeigusa tu, ni mada tamu alivyosema Mwalimu Ndacha.
Ndio.
Nadhani kwangu nitaomba tu nafasi tupate wakati mwingine tuanze mada mzuri, hata kama utapata 2 hours
Ndio. Ndio. Labda kipindi kijacho inshallah.
labda hata kama siku utasema basi simu mtasikiliza tu, tuifafanue vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Unaweza wakati mwingine usipatiane simu ndio tumalizie vizuri watu waelewe.
At least tumalize watu waelewe, ili kwamba tujue, kwa sababu hapa tunachotaka Allah anasema ta'ala ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, njooni katika neno iliyo sawa baina yetu na baina yenu. Hapa katika kurudi Yesu tunakubaliana, kuna baadhi ya mambo tunakubaliana, kuna yale ambayo hatukubaliani. Kwa hiyo haya ambayo kwamba hatukubaliani ndiyo yapi? Nafikiri ndio tutakuja kuzungumza kwa urefu.
Aha. Sawa kabisa. Bishop Gichohi Mwangi, kwa upande wako?
Mimi kitu ya kwanza leo nimeshukuru Mungu sana kwa sababu sijakuja peke yangu.
Ndio.
Ule wakati mwingine mlinikalia vibaya sana, nitoka hapa nikiwa yenyewe tulikimbishana, lakini nilisikia kuna uzito ulikuwa upande wenu. Toka na majeraha sikatai. Na Dacha, nashukuru Mungu nimemtembelea siku kadhaa, nikaongea na yeye, nikamwambia ningetaka tukuja naye kwa sababu pia mliniambia kama unaweza kuja na mwalimu mwingine, hata nyinyi mlinihurumia.
Mhm.
Mkasema jamani, enda ukuja na mwingine kwa sababu nyinyi mlikuwa wanne. Sasa mlinibana vibaya sana.
Ndio.
Sasa siku ya leo nimesikia jasiri, shujaa, na nimesikia na madaha fulani ndani yangu kwa sababu Dacha amekuja na amenisaidia. Na kama vile Dacha amesema, kama samahani amemkosea Sheikh Abbas.
Mhm.
Hajanikosea.
Okay, sawa basi.
Nafikiri alikuwa anatoka huko kwa redio.
Sawa. Sasa mi naamini tumekuwa na mjadala mzuri sana. Wakristo wametusikiza wakiwa nyumbani, hata ingawa sijui kwa nini hawajapiga simu nao. Unajua na Wakristo hii mijadala inawasumbua sana. Hata wengine wanatuambia mnaenda nini kufanya huko sijui. Sasa tusipokuja huku tuelimishane, nani atajua nani na nani?
Kweli.
Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu ya Iqra FM kwa kutukubalisha tukuje, na yale yote tumeongea jioni ya leo tumeshaangusha kwenye meza, angusha kwenye meza.
Ndio.
Sasa kila mtu ataamua verdict. Sasa kama vile mwalimu Sheikh amesema Abbas, verdict sasa iko kwa wasikilizaji. Lakini nimeshukuru sana vile mmetupokea na vile tumekuwa pamoja nanyi. Basi Mungu awabariki na Iqra iendelee. Asante, tumeshukuru sana.
Haya, haya. Kwako Mwalimu Ndacha tu kwa kumalizia tu, yani sekunde 3.
Kidogo tu ni ya kwamba mimi kwanza nimefurahi na nimependa mjadala.
Mhm. Ndio. Ndio.
Mjadala umekuwa mzuri na wa amani,
Ndio. Mhm.
Amani.
Mhm.
na hakuna kitu kizuri kama watu ambao hawana imani moja kuongea kwa amani hii.
Ndio.
Ni jambo nzuri na la kufurahisha.
Mhm.
Vile nimetoka hapa nimekujua, na kama singekuja hapa kwa ajili ya hili singekujua, ungenijua.
Mhm. Ndio. Kweli kabisa. Ndio.
Kwa hivyo tukipatana barabarani, unaweza kuwa pengine una gari, pengine
Mhm. Mhm. Imeharibika.
imeharibika, siwezi kukupita.
Mhm.
Nitasema rafiki yangu, kumbe umepatwa na shida hapa.
Ndio.
Kwa hivyo jambo hili liendelee, na pia wakati mwingine pia nikipata mwaliko nitaweza kuja tena, na nimefurahia kabisa.
Ndio. Mhm.
Asante.
Aha, shukran sana mwenye vitabu, msomaji, upekuzi.
Msomaji mzuri sana, amesoma vizuri sana kama ametulia.
Huyu mpekuzi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa wale ndugu zetu ambao kwamba hawajapata bahati ya Uislamu, fursa ulikuwa hapa na bado fursa upo, wakati wowote mnakaribishwa kwenye dini insha Allah.
Aha. Sawa kabisa, huyo muite msomaji wa vitabu Ustadh Hassan Athman kwenye upekuzi. Ana zikiwa ni 4 dakika zimekatika baada ya saa 4. Niruhusu nikamilishe kipindi cha siku ya leo hapo. Nimekuwa wako Abdul Hamid Suleiman hadi Ijumaa ijayo. Natumai kwamba Allah atawajalia aweze kuwatakabalia dua zenu ambazo mnaomba kwa dhahir na zia, na pia zile ambazo mnaomba kwa siri, na Allah aweze tu kutujalia ili tuweze kuiona Ijumaa ijayo, tuweze kukutana hapa ndani ya 95 Iqra FM na tuweze kupata majadiliano ya kufana zaidi ya kabisa.
Amen.
Allah awajalie, abarikie walimu wetu ambao wameweza kufika leo ndani ya studio. Hadi wakati mwingine, tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii at Iqra FM 95.0.
Mada next week.